Assalamu alaikum washabiki wa mpira hususan wa klabu ya Yanga. Jana tumepokea taarifa ya msiba wa aliyekuwa meneja wa klabu ya Yanga Shiraz Sharrif, ambaye aliongoza kama meneja, ambapo kwa kipindi hiko meneja ilijulikana kama ndio mfadhili kuanzia mwaka 1969 mpaka Yanga ilipogawanyika mwishoni kabisa mwa mwaka 75 kuelekea 76. Shiraz Sharrif anakumbukwa kama mfadhili na meneja katika kipindi ambacho Yanga ilikuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja. Nikisema ndani na nje ya uwanja, katika kipindi chote ambacho Shiraz Sharrif alikuwa mfadhili na meneja, Yanga imeshinda ubingwa mfululizo kasoro mwaka 1973 tu. Yanga pia katika kipindi hicho imeingia quarter final za klabu bingwa Afrika mara mbili, lakini pia ikishinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati mwaka 1975. Marehemu Shiraz Sharrif atakumbukwa sana na washabiki wa mpira hususan wa Young Africans kwa kipindi hicho kwa kuifanya Yanga kuwa mmoja katika giant wa soka la Afrika. Nikisema giant tunamaanisha Yanga ilikuwa ni miongoni mwa klabu chache barani Afrika ambayo ilikuwa inayo magari yake ya kibiashara, mabasi ya abiria. Haya yote yaliletwa na huyu mwanamume anaitwa Shiraz Sharrif ambaye ametangulia mbele ya haki kule nchini Canada jana, kwa maana ya juzi kuamkia jana. Shiraz Sharrif pia anakumbukwa sana sana kwa kuimarisha timu ya vijana wadogo wa Young Africans, Yanga B au Yanga wadogo, iliyokuwa chini ya kocha mashuhuri miaka ile akiitwa Profesa Victor Stanislascu kutoka Romania. Miongoni mwa mazao ya wachezaji hao ni pamoja na Godian Mapango, Mohamed Richard Adolf, Hassan Sharif, Kasim Manara, Mohamed Mkweche, Jafar Abrahman na wengine, Mohamed Yahya Tostao, Adolf kama nilivyomtaja, Mapango, Jafar Abrahman, wengi walikuwepo, Kosich Rashid Idi Chama na wachezaji wengi, Salum Carlos Mwenye Mkuu na kadha wa kadha. Hawa wachezaji baadaye walikuja kuwa wachezaji wakubwa wa klabu ya Pan Africa na timu ya taifa ya Tanzania. Pia Shiraz Sharrif anakumbukwa zaidi na kuipeleka Young Africans Brazil mwaka 1974, Yanga ikiwa mwenyeji, ikiwa wageni sore wa klabu ya Santos aliyokuwa akicheza mwamba Pele, Edson Arantes dos Nascimento Pele. Waliialika klabu ya Yanga 1974. Yanga ilikwenda kule kucheza michezo kadhaa ya kirafiki na ikarudi kucheza mechi ya nusu fainali dhidi ya watani zao Simba kwenye mechi ya kukumbukwa sana pale Nyamagana Stadium, klabu bingwa ya taifa ya Tanzania mwaka 74, mwishoni mwa mwaka 74. Moja ya kitu kingine kinachokumbukwa sana na Shiraz Sharrif ni kuialika timu ya Santos pamoja na Pele kuja kuwa wageni wa Yanga. Kama mnazikumbuka zile kanga mashuhuri kabisa za Pele na Santos wageni wa Yanga, alifanya utaratibu wa kuileta Santos hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa watu waliokwenda kusaini mkataba ni Mbwambo ambaye alikuwa katibu mipango wa Yanga miaka ile, pamoja na mzee wetu Ibrahim Pazi aliyekuwa treasurer wa Yanga. Walikwenda mahsus kusign contract Yanga ipokee Santos na Pele hapa. Mipango hiyo yote iliandaliwa kwa uratibu wa karibu wa mfadhili wa Yanga wakati huo na meneja Shiraz Sharrif. Lazima tuwakumbuke watu walioifanyia mema soka la Tanzania, lazima tuwaenzi na kuwapa heshima yao. Miongoni mwao ni marehemu Shiraz Sharrif. Pengine wametokea wafadhili wengi miaka ile, lakini Shiraz Sharrif Lilikuwa jina mashuhuri sana kwenye medani ya football. Mwenyezi Mungu amrehemu, na tuendelee kuwaenzi watu ambao wanajitolea kwa ajili ya mpira, watu ambao wameweka maslahi ya club hizi mbele. Na narudia kusema mpira umempoteza mtu mashuhuri. Najua kizazi cha sasa si rahisi kujua thamani ya hawa watu, lakini kwa namna timu hizi zilivyokuwa mpaka zimesimama, basi kulikuwa na watu wamefanya kazi kubwa ya kupeleka mbele club zetu, hususan Young Africans ambayo ndio klabu ya kwanza na pekee kwa wakati ule na mpaka sasa iliyokuwa na mabasi ya abiria kama mnavyoona mabasi ya leo, sijui Simba Mtoto, Fresh ya Shamba. Basi Yanga ya Shiraz Sharrif ilikuwa inamiliki mabasi ya abiria. Huone yani watu walikuwa serious kiasi gani. Yote haya yalifanyika chini ya uongozi wa wakati ule wa viongozi wa Yanga, kina Mzee Kondo Kikwata, kina Mangara Tabu, kina Ibrahim Pazi na viongozi wengine, lakini mfadhili mkuu alikuwa ni kijana kwa wakati ule akiitwa Shiraz Sharrif, ambaye tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Endelea kusubscribe YouTube channel hii kupata taarifa mahsus. Mimi channel yangu nitakuwa naweka taarifa mahsus kwa ajili ya kukurejesha wewe katika historia, lakini na kukupa exclusive stories ambazo huwezi kuzipata kwingine kokote. Naitwa Albughati Haji Manara.